Umekaa nje ya filamu kwa muda mrefu, hatuja kuona. Vipi, inakuwa ama tuko pale pale ama inarudi nyuma?
Kwa mtazamo wa kuona hivi, naona kama inakuwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuipa sasa, kama ulivyosema nimekaa kama mwaka mmoja hivi na nje. Kwa hiyo inabidi tuipe time, enough time kuweza kuthibitisha kama imekuwa au la. Lakini kwa mtazamo wa kawaida tunaona inakuwa.
Na tamthilia kwa kweli zimekuwa sasa hivi ni kama ndo habari ya mjini. Yaani tamthilia sio kama tulivyozoea part 1 na part 2. Sasa hivi ni tamthilia. Na ulisema kwamba zinachukua muda pia. Tumeona pia kina Ramata, tumeona watu wengi. Hivi kuna utofauti gani kwenye hizi tamthilia na ile part 1 na part 2? Japo wengine wanasema zinapoteza muda, wengine hawapendi kufuatilia. Hayo ndio maendeleo yenyewe.
Tamthilia zipo lakini filamu pia zipo. Kwa hiyo inategemea mtu anapenda kitu gani. Unajua zinapoteza muda, tupo kwa ajili ya watu ili watu waweze kufuatilia. Kwa hiyo tukiprolong sio kwamba tunapoteza muda, tunajaribu kukupa vitu tofauti tofauti ili kufikia kiini au tuseme mwisho wa story yetu.
Sawa, kuna kwa wasanii ambao wameingia wapya sasa hivi ni wapi ambao wewe unasema huyu napenda kumfuatilia?
Wasanii ambao wameingia wapya wapo wengi na wengi wanafanya vizuri, lakini ambaye napenda kumfuatilia mimi niseme anaitwa nani huyu? Anaitwa nani Mungu wangu? Kuna binti moja anaitwa Idaya Boli. Yeah.
Yupo kwenye tamthilia au kwenye filamu?
Nilimuona kwenye tatizo, alishawahi kutokea kwenye tamthilia juzi juzi tu hapa. Lakini pia ameshawahi kufanya movie, sikumbuki jina lake. Lakini ni binti fulani hivi black color, very beautiful. Naona anafanya vizuri sana, ana uwezo wa kubeba ile hisia, yani ana uwezo wa kubeba scene kwa kile anavovaa character. Yeah.
Hivi sawa, swali lingine la kizushi. Utajiri wa mtu Ndauka tunaupima kwa lipi? Wakati juzi Wasafi Festival ilikuwa inazinduliwa, Mondi alisema kwamba ana ndoto ya kuja kuwa tajiri namba 1 duniani, na watu wakaanza kumzomea wengine kwamba haiwezekani, it is impossible, labda tu kwa East Africa. Na nafikiri umeona hilo sakata eh?
Yeah, nimeona juu juu, lakini kama wanasema labda kwa Afrika, na maana hata duniani inawezekana. Yaani ndoto ya mtu na namna gani atafikia ndoto yake ni kati ya yeye na Mungu wake. Mwenyezi Mungu akiamua kumfanya yule mtu afikie ndoto yake, atafikia tu, hata binadamu wangapi wapinge. Kwa hiyo nadhani tatizo tumekuwa na mawazo negative sana kuliko positive. Mtu akisema mimi nataka kufanya hivi, haiwezekani, wewe huwezi, mimi nina hela, hauna, mbona hujamlipia mtu fulani? Yaani tuna majibu ya kila kitu. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana kwa vijana wengi wa Kitanzania. Instead of kujifunza, wamekuwa sometimes wana compete na mtu ambaye hawawezi hata kuingia kwenye competition naye.
Na sasa hivi pia tumeona pia nguvu ya mitandao ya kijamii. Ndio Ndauka hapo ukifanya jambo utaona vile ambavyo mtandao utakupokea. Yaani utashambuliwa huko, utachekwa huko, utazomewa huko. Na muda mwingine pia mitandao ya kijamii wao wanasema muda mwingine sio mizuri, muda mwingine ni mizuri. Lakini sasa hivi kwa Tanzania tumeona nguvu ya mtandao ni kubwa sana sana sana. Pengine hilo pia unalizungumziaje?
Sio kitu kibaya. Sasa kama una kitu chako hapa positive ambacho kitaleta mafanikio chanya kwenye jamii, ndio muda wa kutumia mtandao. Yeah, kwa sababu mmoja kati ya vijana ambao wamekuja tu juzi juzi na amekuwa na nguvu sana kwenye mtandao, na juzi tumeona amefanya tukio kubwa sana na likaleta positive chanya, ni Kiredio. Kiredio juzi juzi alikuwa ameandaa campaign ya kumsaidia mtoto Amal ambaye alikuwa anatakiwa kwenda nje kwa ajili ya matibabu. Aliweka posti moja tu. Jamani, nadhani tunajua ilikuwa inahitajika shilingi ngapi, karibia milioni 100 na. Within 3 days milioni 100 na ilipatikana. Kwa hiyo mtandao kushika kasi kwenye jamii yetu sio kitu kibaya. Sisi Ndio tunapaswa kukitumia vizuri na tusitumie kwenye ubaya.
Okay, sawa. Jamani, tuitumie mitandao vizuri, tusiitumie vibaya. Mpaka hivi sasa tangu umeanza tasnia, sasa hivi umetoka kidogo, utarudi, unajivunia nini sana?
Najivunia vitu vingi kiukweli.
Tuambie vipi?
Cha kwanza najivunia kipaji changu kimeweza kunifanya nifikie ndoto zangu mbili tatu. Lakini kupitia kipaji changu nimeweza kufanya biashara yangu kufahamika kwa asilimia kubwa sana. Lakini kitu kingine najivunia kuwa Rose Ndauka yani.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kwa Rose Ndauka huyo ambaye unajivunia na unatamani sana watu wakijue, wajifunze pia kupitia wewe?
Sijui kama hawakijui. Okay, kitu ambacho hawakijui, mi ni mtu ambaye naamini sana sana kwenye watu.
Kwa nini?
Swali zuri. Wanasema maendeleo yoyote hauwezi kufanikiwa bila kuwa na watu.
Watu ni mtaji.
Yes, watu ni mtaji. Kwa hiyo unahitaji watu ili uweze kufikia maendeleo yako kwa namna moja au nyingine. Ubaya ni kwamba hao hao watu tunaowaamini, kuna muda mwingine wenyewe ndio kikwazo. Sasa kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba mimi huwa siogopi vikwazo katika maisha yangu.
Ya, na niliona kuna siku ulikuwa na complain, ilikuwa ni about kwenda China, watu walikuwa wanasema, do you remember?
Nakumbuka ndio kitu ambacho watu hawakijui. Rose Ndauka ni mtu ambaye haogopi kikwazo. Yaani usitegemee utaniwekea kikwazo alafu ukahisi sintokifikia au kukipita kile kikwazo. Yaani nitakifesi hivi mpaka nijue mwisho wa hicho kitu ni wapi. Yaani kitu ambacho siogopi ni kikwazo. Kwa hiyo yes, nahisi watu wafahamu hilo.
I say hapo kwetu ninapotokea mimi kuna watu wanaigiza. Kwa hiyo ipo siku tutakualika uje uwatie moyo, kwa sababu watu wengine wanafanya kwa mazoea tu kwamba ngoja tu nifanye, lakini kuna mtu unamuona yuko real, anapenda, anawafuatilia kina Rose Ndauka vile walivyokuwa wanafanya. So I hope one day utakaribia kuja kuwatia moyo, kuwaambia inawezekana.
Of course, bila shaka mtakaponialika nitakuja.
Oh my God. Thank you so much. Lolote lile.
Nawapenda sana mashabiki wangu, huwa napenda kuongea ili wasisahau. Nashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mkinipa sana tokea naanza sanaa 2007, nilikuwa binti mdogo sana, lakini mpaka sasa hivi bado kuna mashabiki zangu wanaendelea kunipa support kila sehemu ninapoenda. Nikiingia kwenye mziki mpo na mimi. Nikiingia sijui nimeleta nauza nyanya mko na mimi, naleta vitunguu mko na nyinyi. Nawapenda sana. Mungu awabariki akaongeze kwenye mifuko yenu.
Amen. Ebu lakini pia utuimbie kidogo hip hop kidogo jamani, Ndauka. Just little please. Mimi nataka tu bahati, yani ile nimekutana na Rose Ndauka leo basi aniimbie kidogo tu. Kutuaga jamani. Twende.
Game tulianza kitambo, so juzi juzi tulianza kuchana hata kabla ya Bongo Movie. Enzi ya kina Jimo, so really uzi. Sahi tumekuwa mastaa tunapata michuzi. Mama aliniambia fanya, nikasema no, ila ndani yangu kabisa nikasikia go, nikaanza kufanya fanya watu waka blow. Leo nimechafukwa, acha niwape mafro.
Oh my God, I say thank you jamani, kwa heri hadi wakati mwingine. Tunashukuru sana, karibuni Wag Hill. Lakini umeenjoy sana kwa Wag Hill
sana sana jamani. Wag Hill ni sehemu wewe kama yani haichagui, ukiwa binti fulani unapenda kuslay, you can come and slay. Ni mama kama mimi, una mume, una watoto, unapenda kupata vacation kidogo, kupumzisha akili, unaweza ukaja ukaenjoy. Mimi nimeenjoy sana, nimefanya vitu vingi sana hapa jana, nimepata lunch kwenye boat.
We.
Oh yeah!
Hey! Vitu gani vingine ambavyo mtu aliyoko huko ambaye anaamini kwamba sehemu nzuri ziko tu huko aje na hapa Wag Hill? Hebu mwambie.
Kiukweli Watanzania ambao mko nje ya Mwanza, karibuni Mwanza. Na mkifika Mwanza msisite kufika sehemu inaitwa Wag Hill. Ukifika Wag Hill bwana, Breakfast unapata zoo. Yaani unapata breakfast huku pundamilia na kugusagusa.
Wewe.
Lakini usiku kunakuwa na live barbecue. Yaani nyama inachomwa hapo, unatoa hapo, unakatakata, unakula.
Mnasubiri nini jamani? Karibuni sana jamani Wag Hill. Bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.